Kuja kusaidia pia na pia nakuja kuona familia. Na ndio maana ningeomba watu wote ambao watakaopata nafasi wajaribu inshallah wafike, kwa sababu uwepo wao uwanjani kwanza, hiyo pia ni msaada mkubwa ambao wanasaidia, sio kumsaidia Kagoma. Kagoma hasaidii kwa kesho. Yote ambaye atakuja uwanjani akalipa pesa zake akaja kuona mechi, anasaidia wale watu ambao wamelengwa na Kagoma kusaidia. Na ndio maana ningeomba sana wote ambao watakaosikia wito huyu wafike kwa wingi, tupate burudani. Pia kwenye burudani kuna watu ambao watafanyikiwa kwenye burudani ambao watakayopata kesho.
Kimsingi lengo la tamasha ni kusaidia, lakini pia ni kutoa burudani kwa watu wa Kigoma, kwa sababu mikoa mingi sasa hivi wamekuwa wanapeleka burudani mikoani kwao. Kwa hiyo na sisi tukaona tupeleke burudani mkoani kwetu. Kwa hiyo tuko tunawaomba sana washabiki na wapenzi wa mpira mkoa wa Kigoma wajitokeze kwa wingi kesho katika tamasha letu tusapoti. Nafikiri watakutana na burudani nzuri kama ndugu yangu hapa alivyosema, watu watamjua kama kashazeeka au bado vitu vipi.
Inshallah.
Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi kuja kutusapoti vijana wao.
Kwa majina naitwa Ramadhan Suleiman Ali au watu wanavyopenda kuniita Kocha Papa.
Maandalizi yakoje kocha, na pengine na mipango nzima kuelekea mchezo huu?
Maandalizi yamekamilika kwa asilimia 98, imebakia asilimia 2 tu, lakini timu iko vizuri, wachezaji wako vizuri, hakuna injury na tuko tayari kwa mchezo. Uzuri mimi na uzoefu kukutana na mastaa kama hivyo. Nimeshakuwa hapa na mechi ya Yanga na Mnanira, mimi nikiwa kocha wa Mnanira, japo nilipoteza kwa goli 3, lakini tayari nina uzoefu huo na nimekaa na vijana wangu. Unapocheza na wakubwa lazima kuna heshima fulani mtawapa, kwa sababu kuna kitu ambacho wako zaidi na nyinyi mnahitaji kujifunza. Na mimi kwangu ni fursa, kwa sababu napokutana na wachezaji wa design hii kuna kitu ambacho ninaongeza, kwa sababu si walimu, kila siku tunajifunza. Kwa hiyo naendelea kujifunza na hili kwangu ni kama darasa. Kwa hiyo nimewaandaa vizuri, lakini wasiji tu wakajiamini. Waanza kukutana na aibu hapa, tukawapiga 5. Watu wakaanza kudiscuss, vikao vikawa vingi. Kwa sababu unapokutana na mimi unajua umekutana na mfalme wa makocha. Kwa hiyo yani hiyo halina shida, na mimi nawaomba wapenzi wajitokeze kwa wingi kwa sababu mpira utakuwa mzuri.